Mheshimiwa Rigathi Gachagua.
Keroka oi! Hapa ndio Keroka. Wacha tuonane vizuri. Ah, basi. Keroka oi! Hapa ndio Keroka. Hapa ni Keroka. Biamore. Keroka oi! Mimi nimefika hapa Kisii kwa sherehe ya maana sana. Lakini kabla sijasema mawili, mimi mnajua ni mtu ya kusikiza nini? Nikisema DCP mnasema sikiza ground. DCP, DCP. Wacha nisikize ground kwanza, si ndio? Hapa Keroka, hapa kwa Abagusii ambaye wanaongozwa na Fred Matiang'i, munasemaje? Ati munasemaje? Abagusii munasemaje? Harambee! Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe mwizi, wewe muuaji, wewe mtu ya Singapore. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wagau anasema Kasongo aende, Kasongo aende. Watu wetu, mimi nimefurahi sana. Fred Matiang'i alikuwa amenialika hapa Kisii, nikasikia msemaji mwingine Bonoko anasema ati Riggy G asikuje Kisii. Amefika hajafika? Hapa ni Kisii. Huyu Bonoko ako na title deed ya Kisii. Kisii ni Kenya, si Kenya? Riggy G yako na haki ya kufika hana? Tena mimi sijafika hapa kama kiongozi, mimi nimefika hapo mambo ya familia. We are one family. We are one family. Hi cousins. Hi cousins. Cousins hi. Cousin wapendane wasipendane? Cousin watembeleane wasitembeleane? Cousin watafuta serikali pamoja wasitafute? Sisi tumefurahi. Tumealikwa hapa na ndugu yetu kwa sherehe ya maana sana, sherehe kubwa ya jamii ya Abagusii. Leo wazee wa jamii ya Abagusii wakiongozwa na mzee Matundura, wakiwemo Samongeri, wakiwemo Chris Obore, wazee wa heshima wa hii jamii. Sherehe imefanyika pale Ekerenyo, jamii nzima ikaamua kiongozi wa jamii na msemaji pekee wa jamii ya Abagusii ni Daktari Fred Okengo. Anatosha atoshi? Apewe asipewe? Ainuliwe asiinuliwe? Hii ni sherehe ya maana sana, na sisi tunaona aibu ya madharau imefanyiwa jamii ya Abagusii. Ati siku Abagusii wamekutana kuteua kiongozi wa jamii yule atawaongoza mbele kutafuta serikali na kuchunga maslahi yao. Kasongo anatoa pesa, anapatia msemaji Bonoko atafute goons ati wapige Fred Matiang'i na wageni wake. Ni aibu, si aibu? Lakini nyinyi watu ya Keroka, vile nimesikia mumetoa hao mbio. Mimi natolea nyinyi kofia, natolea nyinyi kofia. Unajua huyu Kasongo amezoea kupiga Wakikuyu pale, yeye hajui Wakisii, hajui Wakisii. Hawa Wakisii wataki ujinga, Wakisii hawataki ujinga. Wacha nimwambie nyinyi, jambo mmefanya leo ya kuteua kiongozi wa jamii na msemaji wa pekee, mumeanza safari ya kupanga maneno ya jamii ya Abagusii. Nyinyi mumeenda hasara miaka mingi kwa sababu mlikuwa mnatafuta serikali mkipitia broker, mtu ya mbali. Akienda huko ana negotiate serikali, anakula peke yake, anawacha Wabagusii kwa mataa. Na Wabagusii wamesoma, wako na maprofesa, Wako na PhD holders, wako na masters, wako na madigrii. Wakisii kuanzia leo wataenda meza ya kitaifa direct bila kupitia broker, kupitia huyu Matiang'i. Harambee! Abagusii hoi! Hi cousins. Cousins hi. Mimi nawapenda sana. Najisikia niko nyumbani. Nipatie nyinyi maneno. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Mimi niliona shida kubwa nikiwa deputy president wa William Ruto. Tulikosana na hiyo jamaa kwa sababu ya uongo. Huyo mtu ako uongo kuliko mtu mwingine katika dunia hii tunakaa. Siku tulikuwa pale, tulikuwa na waziri anaitwa Ezekiel Machogu, waziri wa elimu. Akafanya kazi mingi sana hapa Kisii ya kutetea Wakisii na kuwasaidia jamii ya Abagusii. Siku amemfukuza, nikauliza Kasongo, wewe rais, hawa Abagusii ile mzee amekuwa akitetea hawa ni huyu Machogu, umemfukuza. Akasema sitaki hiyo mtu, wewe umefundisha ukabila ni kama wewe, kila kitu wa Kisii, kila siku wa Kisii, akwende huko. Nikamuuliza sasa hii wa Kisii watabaki na nani? Akasema hapana, mimi sina shida, kulingana na mimi kama William Ruto, kiongozi wa jamii ya Wakisii ni Silvanus Osoro. Ni aibu si aibu? Ni aibu si aibu? Ni aibu si aibu? Mimi nikauliza William Ruto, hata kama unadharau hii jamii ya Wabagusii, sasa Osoro mtoto kidogo atakuwa namna gani kiongozi wa jamii ya Wabagusii? Akaniambia Osoro atasaidiwa na Javeth Nyakundi na Zahil Jahe, huyu Zahil. Sasa Muhindi ndio mkubwa wa Kisii. Ni aibu si aibu? Sasa nyinyi, nataka kuuliza nyinyi, huyu kiongozi amepatikana leo, mtamchunga? Mtachunga heshima yake? Unajua ndio kiongozi afaulu, ndio aheshimike mlimani, aheshimike Ukambani, aheshimike Pwani, aheshimike Magharibi, aheshimike jiji la Nairobi. Lazima kwanza aheshimike hapa nyumba. Charity begins at. Sasa huyu kiongozi, naona hiyo watoto ya Ruto, akina Osoro, akina Zahil, akina Nyakundi wakimtukana Fred Matiang'i, na nyinyi mnapewa 200 mnapiga makofi kiongozi wa jamii akitukanwa. Mimi nataka niwaambie nyinyi, kama mnataka tutembee na huyu kiongozi, huyu kiongozi tutatembea na yeye, tutamheshimu kwetu, lakini lazima kwanza ndio sisi tumheshimu, aheshimike nyumbani, si ndio? Mimi nashangaa sana pale kwetu mlimani hakuna kiongozi anatukana mimi akiwa mlimani. Wakitaka kunitukana wanaenda kunitukania Sugoi. Kuanzia leo mimi nikiwa kazi ni yenu, natoa amri, huyu Matiang'i asitukanwe hapa Kisii na hao vijana ya Ruto. Harambee! Huyu Osoro akitaka kutukana Matiang'i aende amtukanie Sugoi. Vijana mpo? Nyinyi vijana, huyu kiongozi akitukanwa tena nitatafuta nyinyi nichape nyinyi kiboko. Mtakubali atukanwe? Mtakubali? Harambee! Sasa huyu Kasongo anasema ati atapeleka sisi Singapore. Ni uongo si uongo? Pale kwetu amewacha maneno ya Singapore kwa sababu tunamchekelea. Akitaja tu jina Singapore zote tunaanguka na mche. Tufanye practice. Mnajua kucheka na mvumilie. Nikitaja Singapore mcheke kabisa. Wacha nijifanye William Ruto, nijifanye watu ya Keroka. Nimefika hapa, mnajua mimi ni mtu ya Mungu, mnajua mimi sina maneno mingi, mnajua mimi nawapenda, mnajua mambo ya barabara nimepanga. Hawa kina Matiang'i walikuwa wananisumbua, contractor alikuwa na shida, nimemtoa nitalete mwingine. Hata hii mambo ya university ya Bomet, Machogu ndiye aliharibu, nikamfukuza nikalete Migosi, sasa itajengwa. Sasa watu ya Keroka naomba, saa hii mambo ya bottom up iliharibika kidogo.
Nilikuwa nimepanga vizuri nikachanganyikiwa, lakini sasa nimeketi na wataalamu, nimepanga vizuri. Watu ya Kisii, naomba munipatie miaka 5 nitengeneze Kisii ikae kama Singapore. Harambee! Ni muongo si muongo? Aende asiende? Aende asiende? Ya mwisho, naomba huyu kiongozi ndio afaulu, lazima mtafutie yeye jeshi ya kutembea naye, si ndio? Lazima kiongozi akuwe na jeshi. Mimi William Ruto aliniweza kwa sababu sikuwa na jeshi langu. Nilienda harusi na gari yake, kufika mtu akaniambia nishuke. Sasa nimerefuka, nimetengeneza gari yangu. Akitaka harusi tukutane, mtu akuja na gari ya huyu Fred Matiang'i ndio afaulu. Lazima mpatie viongozi, governor, senator, women rep, MP na MCA kwa chama ambaye anaongoza, ndio apate askari ya kutosha. Harambee! Asaidiwe asaidiwe, apewe askari asipewe? Na niulize nyinyi wa Kisii, ndio heshima ya huyu kiongozi ingie from today. Wale wabunge hawatembei na yeye, wakija hapa mnaambia warudi kwa Kasongo, si ndio? Si ndio? Mkifanya hivyo, heshima ya huyu kiongozi itapatikana na yeye atapata nafasi ya kumwacha hapa atembee na sisi Kenya, ndio aweze kufaulu, si ndio? Ya mwisho, kwa sababu huyu Kasongo mimi namjua, si mimi nilimsaidia akakuwa rais, nikampatia kura 4 million, akanipiga teke. Wenye kujenga ndio anajua kubomoa, si ndio? Kwanza kujenga ni ngumu sana kuliko kubomoa. Kujenga ni miaka 3, kubomoa ni 2 hours. Nibomoe nisibomoe? Nibomoe nisibomoe? Sasa hii mtu mimi namjua. Tukitoka leo, tukitoka hapa siku ya Jumatano, atapanga safari ya kurudi. Atapanga. Na mtaniamini mimi namjua. Sasa yeye akija, nataka nimchanue kidogo. Pale mlimani mimi naendaga, anarudi. Nikampangia. Nikampangia. Kasongo apangiwe asipangiwe? Tumpangie tusimpangie? Mnataka tupangie yeye? Sasa pale kwetu tumesema kuongea na yeye ni biashara, kwa sababu yeye ni mtu ya uongo. Tukasema hatuwezi sikiza uongo yake bila kulipwa, na bei ya kusikiza uongo ni bei ya hali ya juu. Pale kwetu mlimani, bei ya kusikiza Kasongo akiitana mkutano, mzee ya nyumba 10, chief, assistant chief ama MCA akuja nyumbani awache 3,000 na bibi huko nyumbani, ndio wewe utoke uende mkutano. Ukifika kwa mkutano usipige makofi. Akitaka upigie uongo makofi aongeze 2,000, si ndio? Si ndio? Na akitaka ucheke kuona meno ya Mkisii aongeze elfu ngapi? Kasongo anyolewe asinyolewe? Anyolewe asinyolewe? Wangapi wanasema Kasongo anyolewe asinyolewe? Sasa sisi mumetupatia Fred Matiang'i tutembee na yeye, twende tukatafuta serikali, tusirudi hapa mikono mtupu. Muniamini mimi, huyu kiongozi na hao wengine tukitembea, hatutarudi mikono mtupu, tutarudi hapa na serikali na mtafurahi. Harambee! Harambee! Sasa watu ya Kisii tunaenda hapo. Huyu spokesman Bonoko pia anapanga vijana. Watu ya Kisii muige mfano ya watu ya Keroka, ndio tusikute na shida. Na nyinyi watu ya Keroka niwapenda sana, na mimi nitakuja kutembea hapa. Na nyinyi nimealika nyinyi wa Munyoro, mtakuja? Mtakuja wa Munyoro? Mtakuja siku gani? Eh? Mtaletwa na nani? Mtaletwa na nani? Kiongozi Matiang'i, ukinikubalia, nimekuza hapa na kijana ya Mau Mau. Yule alisema hata nyolewa mpaka Kasongo aende nyumbani. Kijana huyu ya Mau Mau, huyu anaitwa John Mego, kuja hapa. Huyu kijana ndio dawa ya Kasongo huko mlimani. Alisema atanyolewa Kasongo akienda nyumbani.
Keroka oye! Keroka harambee! Hapana, hiyo one term haitoshi. Sema one term kubwa kama William Ruto anakunywa chai asikie inaonja mwarobaini.
Keroka harambee! Keroka harambee! Aende asiende? Mwizi aende asiende? Muuaji aende asiende? Walikuwa wamesema hatutafika Keroka. Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Sisi tunataka kuambia William Ruto, wewe William Ruto, najua anaangalia ile kamera, mimi najua yeye. Wakati ukienda mkutano anaangalia ile kamera. Wewe William Ruto, wewe William Ruto, wewe William Ruto, wewe William Ruto, ametuzoea, ametuzoea. Kasongo, Kasongo, tutakafukuza, tutakafukuza. Kasongo, Kasongo, Keroka oye! Mimi nataka niwaulize swali moja. Kwanza, nyinyi mnakubaliana mtupatie kiongozi huyu Dr. Fred Okengo, Dr. Fred Okengo. Tukienda Nairobi, Dr. Fred aongee mambo yenu. Tukienda Mount Kenya, Dr. Fred aongee maneno yenu. Tukienda Kenya mzima, Dr. Fred aongee maneno yenu. Tumekubaliana? Keroka, mimi nataka niwaulize swali. Tukikubaliana, hawa principals wote wa opposition wakikubaliana, huyu Fred Matiang'i ashindane na William Ruto, mtachagua nani? Mtachagua nani? Mtachagua nani? Hawa wazee wakikaa chini wakubaliane, William Ruto ashindane na Kalonzo Musyoka, mtachagua nani? Mtachagua nani? Wakikubaliana William Ruto ashindane na Rigathi Gachagua, mtachagua nani? Mtachagua nani? Wakikubaliana William Ruto ashindane na Natembeya, mtachagua nani? Mtachagua nani? Wakikubaliana William Ruto ashindane na Eugene Wamalwa, mtachagua nani? Kwa hivyo nyinyi wazee, kazi yenu ni kukubaliana. Mkubaliane, mtoe mmoja. Mkishindwa kuelewana, hakuna shida, mnaweza kuniwachia mimi mtu. Swali ya mwisho namsikiza sawa sawa. Wakikubaliana William Ruto ashindane na mbuzi, mtachagua nani? Mtachagua nani? Nani? Wacha nione kura ya mbuzi. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Keroka mjambo. Keroka oye! Keroka oye! Watu wetu, taifa la Kenya liko kwa matatizo. Vile tunaongea saa hizi, hakuna kitu Kenya inafanya kazi. Gharama ya maisha iko juu, elimu imesambaratika, afya imesambaratika, ushuru imeharibu biashara. Hata hapa Keroka ushuru biashara imeharibika. Sisi kama viongozi wenu ambao mnaona hapa mbele, hii ndio serikali ambayo itaundwa 2027. Na hii serikali itaundwa wakati nyinyi wa Kisii na jamii zingine katika taifa la Kenya tunakuja pamoja kuondoa ile serikali ambayo iko. Mwenyezi Mungu anatupatia nafasi tena mwaka wa 2027 kujipigia kura sisi wenyewe. Mambo ya kulialia tuwache, tupige kura tumuondoe Ruto, si ndio? Wangapi wanasema tunamuondoa Ruto? Wacha nione, wacha nione, wacha nione, wacha nione. Kwa sasa mfanyabiashara analia, mkulima analia, mfanyakazi wa serikali analia, polisi wanalia. Sisi tunataka tuunde serikali ambayo mwananchi akiona ofisa wa polisi anamuona rafiki, haoni adui. Vijana wetu wameuawa na serikali, si ndio? Wameuawa, hajauawa? Tumesema haya mambo ya kuua vijana wetu yanakwisha 2027. Wala ambao mko na wasiwasi labda kwamba mnaona hii timu itakuja kugawanyika, tumesema kwamba sisi hatutagawanyika. Tunaunda timu kama ile ya mpira, ile ya kandanda.
Matiang'i labda anacheza namba 10, Riggy G anacheza namba 9, wengine wanacheza namba 3, mwingine ni captain, lakini ushindi tukipata ni ushindi wa timu zote, ndio? Tuko pamoja watu wetu. Hawa jamaa wakiwaletea pesa, maana wataleta pesa. Wako na pesa mingi, hamuoni pesa maana wameipa pesa. Ile maloni wanaleta yote, wanakula wanagawana. Wakati wanaleta pesa ya Kasongo, kula pesa. Unaelewana? Msiwache pesa itakuja kutusumbua, kula hiyo pesa. Lakini hata ukikula pesa, kumbuka mahali utaweka kura, si ndio? Leo hii tumekekwa kwenye sherehe ya kuidhinisha Matiang'i Fred kama msemaji wa jamii ya Wagusii. Mnakubaliana hiyo? Kuanzia leo Matiang'i akishikwa na homa akikohoa, Wakisii wote wanashikwa na homa. Tumeelewana? Na mimi naleta salamu kutoka kule magharibi, kule Western. Huko tuko gangari, tumefunga, imefungika, hakuna mtu anaweza kuingia huko. Sasa kura ya Omugusii, kura ya Western, kura ya Mlima, kura ya Western, kweli kweli Ruto atapitia wapi? Atapitia wapi? Na sisi tumesema kura yetu hata ya rais tunahesabia kule kwa constituency, mambo ya National Tallying Center, mambo ya ukora hatutaki. Tunahesabu kura ya MCA, kura ya MP, kura ya senator, women rep, governor na ya president, tunahesabia kwa constituency, tunamalizia hapo. Mambo ya ukora ya kwenda kwa Nairobi, sisi tumevaa nini? Na wakileta mchezo, sisi wengine pia ni makomando, moto fire. Haiwezekani, haiwezekani. Tuko pamoja watu wetu. Jambo la mwisho, wale ambao mnafikiria kwamba mnakuwa na wasiwasi kwamba haiwezekani kuondoa rais ambaye yuko kwa kiti, demokrasia ya Kenya inatupatia nafasi kila baada ya miaka 5 kupiga msasa wale viongozi ambao tulichagua. Tukiona kwamba hawajafanya kazi vizuri tunaondoa, si ndio? Yule ambaye ataenda kuweka mfano kwamba inawezekana kumuondoa rais ambaye kwa kiti atakuwa Rais William Samoei Ruto. Yeye anaenda wapi? Na sisi hatuchukii jamii ya Wakalenjin, maana Wakalenjin pia wanaumia vile kila mtu anaumia. Kama ushuru iko juu, hao pia wanaumia. Kama elimu ni mbaya, hao pia elimu ni mbaya. Sisi tunachukia mtu mmoja ambaye ameangusha taifa la Kenya. Jamii ya Wakisii, jambo langu la mwisho, uongozi wa taifa la Kenya kamwe tena haitakuwa ni mambo ya guesswork. Kuchukua mtu ambaye hajawahi kufanya kazi mahali popote alafu mnamweka kuja kuwa rais wa Kenya, hiyo ndio matatizo. Saa hizi tunaenda na track record ama namna gani? Taifa la Kenya linastahili kuwa first world, sio kuhangaika na mataifa mengine ambayo yako chini. Kule kwetu Western tunasema mambo yote mabaya tunasema tawe, si ndio? Mimi nataka kuona Wakisii mpaka kule nyuma, mpaka State House wasikie kwamba Wakisii wamesema tawe. Wacha nione, wacha nione, wacha nione, nione. Semeni tawe kwa ukabila, tawe umaskini, ukosefu wa usalama, ukosefu ya ajira, mapendeleo. Kasongo aende asiende? Aende asiende? Wacha nione kwa mikono kwamba Kasongo aende, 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 aende. Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Basi tumkaribishe party leader DAP-K, Mheshimiwa Eugene Wamalwa.
Hebu tusalimiane hewani. Keroka, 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 Keroka mbiamore mulembe vana va Nyasaye mulembe. Asanteni kutukaribisha hapa. Sisi jambo limetuleta hapa ni moja tu, tuko tunaunda serikali ijayo ya Jamhuri ya Kenya. Wanasema safari ya kesho hupangwa leo. Tumekuwa na huyu Kalonzo huko Ukambani, kutoka huko Kitui, Makueni, Machakos, Malili hadi Malindi, wote wamesema ni one term. Kaunti 10 za mlima kutoka Nakuru, Laikipia mpaka Nyeri, Hawa kina Riggy G wamefunga huko yote. Leo tumeanzia Kisii, tunataka twende hadi Kitale. Muko tayari utembee pamoja? Tangu asubuhi kutoka Narok Town wametuambia ni one term. Asubuhi tumeingia Mulot one term. Tumeingia Longisa one term. Tumeingia Bomet. Tumeingia Chepilat. Keroka mwasemaje? Keroka mwasemaje? Hebu nione one term, one term. Kuunda serikali tunahitaji viongozi, tunahitaji team. Hapa kwenu muko na mchezaji hodari sana, striker kabisa, mchezaji wa kutegemewa, anaitwa Dr. Fred. Dr. Fred. Mimi na huyu Fred na huyu Peter Munya tumekuwa kwa ile serikali ya Uhuru Kenyatta. Wakati kazi imeshinda Ruto akazembea kazini, akaenda akaanza kutangatanga. Tulikuja hapa Kisii, Uhuru akawaomba mtupe huyu kijana wenu Fred. Alikuja, tukaunda kamati ambayo tuliendesha serikali na Uhuru Kenyatta. Anatosha hatoshi? Leo tumerudi tena, sababu baada ya miaka 4 ya Ruto kupewa serikali, kazi ya elimu, sekta ya elimu imemshinda haijamshinda? Sekta ya afya imemshinda haijamshinda? Sisi tukiona huyu Matiang'i na Uhuru tulikuwa tumeweka kitu inaitwa Linda Mama. Ilikuwa inalinda mama wetu wote wa Kenya. Wewe uwe bodaboda Keroka, wewe uwe mwalimu ama muuguzi ama hata polisi. Ilikuwa mke wako akipata mimba, akiingia kwa hospitali anajifungua bure. Tunalinda mama wote. Ruto kuingia, ametoa Linda Mama, ameleta kitu inaitwa sha she shi sho. Keroka, hiyo SHA inafanya hapa kweli? Tulikuwa na mambo inaitwa Edu Afya. Mtoto wako shuleni akigonjeka, serikali inasimamia, mwalimu anakupigia simu sema mtoto alipata shida kidogo, ametibiwa. Hiyo pia ameondoa. Higher education, tulikuwa tunahakikisha mtoto yoyote awe mtoto wa maskini ama tajiri, wana usawa, equal opportunity to realize their God-given potential, getting the highest education in this country. Ameleta kitu inaitwa New University Funding Model. Hiyo imeleta shida hata watoto kutoka hapa Keroka. Mtoto amepita mtihani, ana shida kuingia university sababu hauna pesa hapa. Sasa huyu ndio mtu mnasema aendelee kweli? Kama kazi imemshinda aende asiende? Hiyo ndio tumesema lazima tuambie ukweli, na sisi tuna haki kama watu wa one term kwenda popote Kenya tuuze sera zetu. Hawa wameanza kutumia polisi na wahuni kupiga tear gas. Mkutano wa one term umekuwa Kitengela, wameua kijana mdogo kule Kitengela. Hii timu yetu ingine imekuwa Kakamega, wamepigwa, wameua kijana mwingine katika mkutano wa Linda Nchi. Leo nasikia pia tukija hapa eti kuna jamaa wamepewa pesa na Kasongo eti waharibie huyu Matiang'i tusikuwe na mkutano Kisii. Mtakubali hiyo? Sasa nimetoka Nyamira naona wako sawa. Keroka nimeona mko sawa. Tunaelekea Kisii. Nataka tuambie Bwana Ruto, freedom of expression, freedom of movement na freedom of assembly vile tumeassemble hapa are not negotiable. Sisi tumesema demokrasia aliyopigania George Moseti Anyona kutoka Kisii, Raila Odinga na kina Orengo, Kenneth Matiba na Rubia, they are not negotiable and they do not depend on the generosity ya Bwana Kasongo ama Bwana Arati ama vijana wake hapa. Mtaturuhusu tuingie Kisii jamani? Twende tuuze sera zetu, twende Kenya yote. Na lakini nimesikia Kasongo eti anakuja na pesa kidogo, anaanza kupea watu wetu. Hapa nilikuwa waziri wa maji, tulikuwa na Keroka Water Project, tulikuwa na miradi na Uhuru, damu ya Bunyunyu, damu ya Magwagwa. Miaka 4 imekwama, Ruto hajafanya kazi. Hata nimepita kule upande wa Bomet, kuna daraja ya watu wengi, Wakiingia Bomet, wakija hapa Kisii. Aliahidi hajaunda. Kama jamaa ameshindwa na kazi, aende asiende jamani? Lakini nasikia anatafuta vijana wa Kisii. Juzi ameleta kitu inaitwa Nyota. Ati kuna pesa kidogo ya Nyota, akiletea vijana wenu wote watampigia kura. Hiyo mtakubali kweli? Naambia vijana wa Kisii, pesa ya Nyota sio ya Ruto bwana. Hiyo ni pesa ya Benki Kuu ya Dunia, ni pesa ya Kenya. Lakini vile hapa nimeona si mshaamua. Hata akuja na Nyota, Ruto ni one. Akuja na Nyota, Ruto ni one. Akuja na mwezi, Ruto ni one. Akuja na jua, Ruto ni one. Mumeamua. Hebu nione mikono. Ay, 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 ay. Bwana Ruto asidanganywe na Arati. Bwana Ruto asidanganywe na Arati. Huku ni mbaya bwana, ni mbaya. Mbaya. Asante, Mungu abariki.
Abanto baminto bona notochi okorera tomogeni bwa omoerio naende momanyete gana abana baminto mbara abande bakorigi chikura Nairobi omwamunyaroko oyo noyo minto omowakili Nairobi okoroku Moraa okorigi women rep Nairobi no omwana oria ominto Millicent Omanga nere nkorigi are women rep Nairobi ntori chitachiri moroche abagusii naende abana baito abasubati basomire buya iga na noruoba nere nare maega ari nere nkorigia are egento bosongo mata tari buya na Bridget Ombati nere nare ari nere nkorigia are na Janet Ong'era na abande abonsi na abanto baminto omosubati koroku Mercy orenge omochumba o Kasarani kare who has just arrived abagesani noyo omosubati okoroku Chararani momanyeti basi abanto baminto tiga nkore iga ngoteba ntararangeria omogeni bwa omoerio kero omonto nabwate sobo tari boigo iga noo seito Gusii ekero omonto agotianera ng'a Rigathi tagocha Gusii gose inche tingocha igaa na omotagete igo. Hapa ni kwetu Kisii. Sisi tunaheshimu katiba na tunaheshimu sheria. Mtu ambaye anataka kuongea mambo ya siasa ya chama yake ako na uhuru, amepewa na katiba, sio sisi tunampea. Hata Mheshimiwa Rais na wale viongozi wa UDA kama wanataka kuja hapa Keroka, hata wakomboe nyumba walale hapa, ni shauri yao, wanaweza kulala kama wanataka. Lakini kutuma watu hapa na pesa, eti nilisikia hawa wajumbe wengine wa pande hiyo walipewa milioni 2 kuja kudisturb mkutano yetu, hatuwezi kukubali. Mwenjira iko. Yaani abantu abo kurwa hapa kali, sisi wote ni wajinga. Mo baisa gwanchera muntu onde bwensi naende bona abantu abamanya iga. I have restrained myself for too long. Tunawaheshimu, wachiheshimu. Onye mbagwesika, igo tokoborokia masikani gose bono tari boigo. More tayari kobosa masikani? Mobasomia masikani? Yes, naende babaso gokang'a ekero tokirete iga. Or when we are quiet like this, we restrain ourselves, they thinking it oboete. We will sort them out. Mbabaso gochiesa iga iga. Ntobwate haki koba iga ase ito, gokora siasa ya ase ito, gose bono tari boigo. Naende tiga nche seito iga, no mbiarire iga, no narokerete iga, no ngocha gokwera iga, no ngocha gotindekwa iga, gachiomera obwembe, onye gotagete. Mwaigwananire? So omonto agocha gontebia iga ng'a tinkoreta rigichi Gusii, ng'a bagocha gosaria omosangerekano one, no nkogenda bosongo bono iga, toumerane ororo. Tiga banganye ororo bosongo, tororane ororo. Bosongo tari eyabo, ne yaito twensi. Gose bono tari boigo? Hapana, ng'ochire sobo ochire kobatebia abanto, nonye ninche nomboria, nintebie abanto ng'a mogende sobo Ruto mochie gosaria emesangerekano yaye. Hapana, kera omonto nabwate obosibore bwa ogokora siasa yaye buna etakeire. Naende nonye ninwe tiga mbatebi, abanto aba nonye ntobatageti, inwe tiga bache goonchoka iga buna chibarimo, bakore ebinto biabo bagende onde tabasa kobakuna. Lakini mbabase gosaria emesangererekano yaito, twaigwananire? Onye bagokora igo, mobasomie amasikani, mwaigure? Omwaki oka nabaire neye, yogosomia abanto abwo amasikani, mobasomi, twaigwananire? Bamanye ng'a abagusii ntotageti egasi ya obochoni obo bagokora igaa, bagotoretera igaa. Toigwanaine? Sasa Ya mwisho kabla hatujaondoka hapa, mnajua kuna ndugu yangu the second deputy president of the Republic of Kenya, ndugu yetu mkubwa.
Your Excellencies ambao wamefika hapa, Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka, Your Excellency Rigathi Gachagua, Your Excellency Natembeya, Your Excellency Fred Matiang'i, sisi tunaomba kitu moja, mushikane, mtembee pamoja, kwa maana Kasongo ni kama timu Manchester ama Arsenal inacheza na timu ya Coca-Cola League. Hakuna kitu atatuweza. Tulisema kitu moja, Kasongo, ulileta Hustler Fund, haujatupatia result ya Hustler Fund. Ukaleta empowerment, haujatupatia matokeo. Sasa uko kwenye nyota, ukimaliza leta mwezi, leta jua. 2027 William Samoei Ruto, William Samoei Ruto. Your Excellencies, mshikane mkono, tuko nyuma yenu.
Haya, Keroka oye! Vijana oye! Vijana oye! Harambee! Harambee! Leo tuko hapa United Opposition. Tunataka tutume huyu mtu anaenda Kasongo nyumbani. Niwaulize watu wa Keroka, Kalonzo anatosha hatoshi? Riggy G anatosha hatoshi? Natembeya anatosha ama hatoshi? Na je, Matiang'i anatosha hatoshi? Wangapi wanasema Kasongo one term kwa mkono? Harambee! Onyesha Riggy G kwamba Keroka tuko one term. One term. Asanteni sana.
Kabla ya kuleta principals, hebu niwaeleze, tuko na wageni wengi wametutembelea, waheshimiwa wajumbe wa bunge. Huyu ni seneta wa Laikipia, amekuja kutoka Laikipia. Baminto ntobwati abasani na tari buya totwara abasani. This is a nice man from Laikipia, senator wa Laikipia. Mheshimiwa mjumbe wa Roysambu ndio huyu hapa, Mwafrika. Mheshimiwa, salimia hivi na mkono. Sasa wacha tufanye hivi, nitamwambia Mheshimiwa Machogu atusalimie, alafu nilete principals. One minute, please.
Tuko na rafiki yangu Riggy G hapa, tuko na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, tuko na mtoto wetu Fred Matiang'i, tuko na timu ile itaunda serikali tarehe 9 mwezi mwaka 2027. Mmekubali serikali ya ukweli hapa ya kwamba barabara ya Keroka mpaka Kisii itapanuliwa. Mumeona ikipanuliwa. Tuchague serikali ya ukweli na ndio iko hapa pamoja na mtoto wetu. Asante na Mungu awabariki.
Yeah, no, one minute. Karati, Gloria, hold on please. Abantu baminto igo ntagete kwa abageni abacha ribaga batokwanere gose bono tari boigo. Ntokorategerera abageni ritang'ani. Ekiagera Gloria nara omonyakerogo oito Jubilee nare iga Kemosi iga ntagete kwanera manye koirana ase abarai manye kogenda Bosongo gose bono tari boigo. Sasa nataka mujikaribishe. Tunataka kumuita ndugu yetu, kolera yetu, kiongozi wa Wiper, Wiper presidential candidate, ndugu yangu mkubwa Stephen Kalonzo Musyoka.
Ay, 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 ay. Keroka hoye! Korera zangu hoye! Abantu ba ni mpya more. Mwaseo. Sema ndio. Kumbe hata Kikamba mnajua.
Sitawapatia wasichana wengine kama hamjui Kikamba. Tumekuja leo na kusema kweli, Keroka imefurika, ni kama Kenya nzima imefurika. Nimewahi kuja hapa mara nyingi Keroka, lakini sijawahi kuona watu wengi. Mjipigie makofi. Nikisema Wiper, nipatie komboa Kenya. Wiper! Keroka, mko tayari kukomboa Kenya? Wiper! Keroka! Hebu wale wanasema Ruto ni one term, tuweke kidole onekane one term, one term, one term, one term. Ama mnasemaje? Hapa Keroka ni one term? Yaani mnaamini hapa ni one term? Ni kweli, kwa sababu ndugu Fred, Wakisii wakiamua wameamua. Kwanza ni kumpongeza ndugu Fred Matiang'i kwa makaribisho makubwa. Yeye tayari ameteuliwa kama msemaji wa jamii ya Bagusi. Nataka niulize mimi, I'll put that question. Mimi nitaweka hilo swali. Wale ambao wanakubaliana na mzee Matundura na Council of Elders kwamba Fred Matiang'i awe the spokesperson of the Bagusi community, hebu inueni mikono. Asa, wale ambao wanapinga mikono juu. The ayes have it. Makofi. Kwa hivyo tuna sababu. Tumeanza safari tukapitia Mulot, tukaja Bomet, hata Rift Valley, bonde la Ufa. Wakenya wamechoka, vijana wameuawa kila mahali. Hii haiwezi kuwa serikali isiyolinda the most basic, basic right, the right to life. Vijana 2024 wakauawa. Kumbukeni mimi na Raila tulizunguka kila mahali, na hapa Raila, hapa Keroka ilikuwa ngome ya Raila. Ni kweli si kweli? Ilikuwa bome ya baba, ni kweli si kweli? Na leo tumesema tunataka tujue, kwa sababu hili haraka haraka ambayo waliendelea wana ODM wengine kuteua viongozi wachukue nafasi ya baba, haraka ambayo elewani kina Junet. Tunataka tuulizane maswali in a public and very honest opinion inquest, Wakenya wajue ndio baba alale vizuri. Wangapi wanakubaliana na mimi tufanye hivyo? Na kwa hivyo sasa Kenya imeungana. Mimi nilikuwa waziri wa elimu, Fred Matiang'i alikuwa waziri wa elimu. Tulikuwa tumeimarisha elimu kabisa Kenya hii. Mzee Kibaki akaanzisha free and compulsory primary education. Serikali ya Ruto imetupilia mbali. Hata wazazi wajui ile naenda class mwaka wa 10 wanaenda wapi. Hawana namna, hawana karo, watu hawajui, walimu wenyewe hawajui watafuata curriculum gani, wamesomesha nini. Hiyo yote Ruto ameharibu mfumo wa elimu, ameharibu pia mfumo wa madawa, kitu anaitwa SHA. SHA hiyo haijulikani ni SHA aina gani. Sisi tunasema, Ruto anasema ati sisi hatuna akili. Mimi nataka mjue nimemsaidia sana huyo bwana Ruto huyu. Kama Kalonzo angekuwa na akili, kweli ningemtoa kamba, alikuwa amepelekwa huko ICC kwa kuua watu. Kama nilikuwa sina akili ningemsaidia. Kwa hivyo ajue, ukitukana mtu kama Fred Matiang'i ama Riggy G ama Natembeya ama Eugene Wamalwa, hawa ni watu wenye experience ya hali ya juu. Sasa hivi Ruto ameharibu hata uhusiano na nchi zetu jirani. Sisi tutaregesha uhusiano. Bidhaa za kutoka South Sudan zinarundikana Port of Mombasa, mpaka watu wa South Sudan wakauliza, sisi kwa sababu tumejipatia uhuru hivi juzi na uchumi wetu hauna nguvu kama wa Kenya, kwa nini mnakataza bidhaa za South Sudan kutoka Mombasa, ambayo ni route mzuri na ambayo inapitia upande wa Eldoret, inaendelea upande wa Nadpa mpaka wetu? Sasa President wa South Sudan ameagiza bidhaa zitoke Dar es Salaam badala ya Port of Mombasa. Hiyo ni aibu, si aibu? Ni aibu, si aibu?
Ni kuharibu uhusiano, sio kuharibu. Hata Sudan ya juu, no Sudan yenyewe pale ameshikana na magaidi na kusaidia wengine ambao wamenukuliwa na Umoja wa Mataifa kwa mauaji na kufanya kina mama kunajisiwa. Na hiyo ni tabia moja Kenya sasa imejiingiza katika migogoro ya nchi jirani. Kwa hivyo sisi tunaungana na ndugu hawa, na leo tumekuja kuomba ruhusa, munipatie mimi na wenzangu hawa Fred Matiang'i tuokoe Kenya. Mtafanya hivyo? Mtatupatia Fred Matiang'i tukomboe Kenya? You know Fred, I remember one time nilikuja hapa Keroka, walikuwa wanakusumbua that time. I don't know, they are trying to mess you up. Nikasema Fred, uje, uje. Sasa kumekucha. Ruto anasema ati atashinda sisi na kura milioni 2. Atazitoa wapi? Wangapi wanasema tunamshinda na milioni 5 siku ya kwanza namna hiyo? Na kama angekuwa muungwana, vile Wakenya wamechoka na siasa ya upumbavu na siasa ya udanganyifu na siasa ya urongo mtupu, yeye angejiuzulu kutoka leo. Vile nimeona Kenya tangu jana upande wa Embakasi, hapa leo Keroka, Wakenya wamechoka. Kwa hivyo sitaki kuongea zaidi, tunataka tufike Kehumbu pale kwa Mzee Nyachae, na tunataka tuteremke pale chini town yenyewe kabla usiku. Kwa hivyo wangapi tena wanathibitisha tuko pamoja, sisi zote tushikamane? Asanteni sana. Oh, sorry, nataka niwaonyeshe Fred with your permission. Huyu msichana, mnaona msichana Mkisii. Nyinyi mmezoea kuchukua wasichana yangu. Mimi huyu sichukui. Huyu naenda kumpatia mbunge wa Dagoretti North na amesoma zaidi. Anaitwa Bosibori. Nora, sema Nora Bosibori. Wangapi ataelekeza huko na wale wako huku? Ni wale wa Kisii wako Nairobi na timu yote kwa tikiti ya Wiper. Na nitaambia wenzangu wanikubali huyu msichana vile amesoma kompyuta ili Ruto asije akaiba kura zetu. Kuna wale wengine, kuna hapa wengine wengi hapa. Chererani yako hapa na wale wengine. Kwa hivyo tunasema asante sana. Nimeona Victor, my deputy party leader, sijui kama ako huku. Victor Ogeto. Victor Ogeto na wale wengine wote, kwa sababu principals are speaking, hamwezi kuongea. Yaani sasa mambo yenu ni hayo, tumewatambulisha kwa watu wetu. Asanteni sana. Mungu alinde Keroka na Abagusii.
Haya, yangu the second deputy president of the Republic of Kenya is here. Lakini kabla hajaongea nataka tu Munya wasalimie, alafu nimuite Riggy G na Natembeya na Wamalwa.
Wakisii muko Mbuyamore. Mimi nimeleta salamu kutoka Meru. Unajua sisi wa Meru tunasema Wakisii walitoka mahali kunaitwa Akithii Meru, kwa sababu watu wa Meru hawajui kusema Kisii, wanasema Akithii. Kwa hivyo Wakisii wametoka pande hiyo, na ndivyo sisi tumeshikanisha vyama vyetu PNU na Jubilee ikakuwa moja, na tunamuunga kijana wenu Bwana Matiang'i mkono. Muko pamoja na sisi, muko pamoja na sisi, tunatembea pamoja tukiwa United Opposition, tukiwa timu moja, sawa sawa. Mimi namjua vizuri kwa sababu tulifanya kazi na yeye katika cabinet ya Uhuru Kenyatta. Yeye akasimamia elimu ikawa sawa, akasimamia ardhi ikawa sawa, akasimamia security ikakuwa sawa, mpaka akafanywa chairman wa cabinet. Si hiyo ni kazi alikuwa anachapa? Sasa kama alipachapa kati wakati huo, saa hii akipatiwa Kenya ndiye atashindwa? Atashindwa. Hii serikali imeshindwa kila kitu.
Hata yale yalikuwa yamefanyika wameharibu. Elimu imesambaratika. Security, serikali ndio inaharibu security. It is the biggest source of insecurity. Hii serikali hii imeshindwa kila kitu. Hata majani chai ambayo tulikuwa tumetengeneza na huyu Bwana Matiang'i kakuwa sawa sawa, imeporomoka. Si ni heri waende? Waende wasiende? Waende wasiende? Harambee! Harambee! Asanteni sana.
Haya, sasa nataka kuwaletea ndugu yangu ambaye tunapendana sana na tulifanya kazi pamoja na yeye, George Natembeya. Natembeya anasema tawe gusiga totebanga yaya gose bono tari boigo tebanga yaya amang'ana Ruto, amang'ana SHA, amang'ana Kasongo. Aya, George Natembeya.